Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 6 na mstari wa 33, maandiko yanasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, na mengine mtazidishiwa. Kumbe ndio uzidishiwe vitu vya mbinguni, upate vitu vya mbinguni, unahitajika utafute ufalme wa Mungu namba 2 na haki zake. Watu wengi wametafuta ufalme wa mbinguni, ina maana wameokoka, lakini hawajatafuta silaha ya haki, hawajatafuta kuwa na haki ya kupata kile ambacho kinapatikana katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana utaona kwamba kuna Wakristo ambao wanaenda kanisani, mtu anaomba sana, lakini yule mtu bado ana chochote cha kuonyesha, kwa sababu ametafuta ufalme wa Mungu. Ina maana ameokoka, lakini hajatafuta haki, hajatafuta silaha ya haki, ambayo ile silaha itakuwezesha kupata vitu vya mbinguni. Maandiko yanasema msijisumbue kwa ajili ya kesho, maana kesho inafaa ijisumbukie yenyewe kwa ajili yako. Kesho yako inafaa ikutafute, kesho yako inafaa ikuloketi mahali ulipo, lakini lazima ukuwe na haki, lazima ukuwe na silaha ya haki ambayo itakuwezesha kesho yako ikuloketi mahali ulipo. Watu wengi wanaikimbiza kesho badala ya kesho yakimbiza na Kristo. Hapo ndio watu wanakosea. Ndio maana maandiko yasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo ndipo mema yatakapokujia. Hii verse na hiyo ingine zinafanana, kwamba unafaa mtafute Mungu mjue sana, na alafu ukimjua Mungu baada ya pale utapata amani, na hapo ndio mema yanaanza kuja yenyewe. Yesu anasema ndege wa angani hawalimi, hawapandi, lakini wao wanakula. Na anauliza swali, itakuwaje nyinyi ambao ni wanangu sio zaidi kwenu? Lakini watu wengi wamekosa kupata vitu vya mbinguni kwa sababu hawajajua kutafuta haki, hawajavaa ile silaha ya haki katika kifua chao. Kumbuka nafundisha kuhusiana na silaha za kupigana siku ya uovu. Kwa hivyo kama kuna uovu umekupata katika uchumi wako, kuna haki unahitaji kuwa nayo ili kwamba upate uchumi wako ama upate kile unakihitaji kikutajirishe katika ufalme wa mbinguni. Daudi anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 37 na mstari wa 25, anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na wala watoto wake wakiomba chakula. Kwa hivyo ukiona watoto wako wamekuwa ombaomba, ukiona kwamba umeachwa na Mungu upande wa uchumi, upande wa masomo, upande wa ndoa yako, ujue kwamba kuna haki ambayo umekosa, umekosa silaha ya haki. Maana Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu. Hata wakati ule ambapo Adamu alipomwacha Mungu, Mungu alienda kumtafuta Adamu. Anamuuliza Adamu, uko wapi? Anaenda kumtafuta mahali alipokuwa. Mungu alimwacha tu Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na dhambi, alikuwa na laana, amebeba laana za ulimwengu. Na mtu aliye na dhambi, maandiko yanasema kwamba mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, lakini dhambi zetu zimetuweka mbali na yeye. Kwa hivyo dhambi za Yesu za ulimwengu ambazo alikuwa amezibeba zikafanya Mungu akawa mbali na yeye, akamwacha. Lakini Mungu hajawahi kumwacha mtu. Ukiona unaachwa na Mungu, ujue kwamba kuna haki ambayo hauna. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, nisijaona mwenye haki ameachwa. Umeachwa wapi? Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 49 na mstari wa 16, maandiko yanasema mwanamke anaweza akamwacha mtoto amnyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake. Lakini Mungu anasema siwezi nikawaacha, nimewachora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zenu ziko mbele yangu daima. Mungu anasema hawezi akakuacha kama yatima jangwani. Yesu alipokuwa anaenda mbinguni, katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 18, maandiko yanasema ya kwamba akasema ya kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Na ndio maana utaona kwamba Yesu alipopaa alituletea msaidizi. Anasema siwezi kumtuma msaidizi kama sijapaa nikaenda. Na yule msaidizi ni huyo huyo Yesu, ni huyo huyo Mungu, lakini Mungu aliyevua mwili wake ni huyo Yesu bila mwili, huyo Roho Mtakatifu. Maana Yesu hajawahi kumwacha, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu. Mwanadamu ndiye anamwachanga Mungu.
Kwa hivyo ukiona Mungu amekuacha ujue kwamba kuna silaha ya haki ambayo ulifaa kuwa nayo, lakini haujaitumia. Silaha nyingine ambayo Paulo alielezea inaitwa utayari miguuni. Tunapoongelea kuhusiana na silaha ya utayari miguuni, hii silaha itakuwezesha kwa mambo makuu matatu kama sio manne. Jambo la kwanza, miguu huwa inatumika katika kutoa adhabu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 11, Yesu anawaambia mitume wake, kama mkienda katika mji fulani, katika eneo fulani, mkahubiri Injili, lakini mkakataliwa kule, mkafukuzwa, endeni mkukute mafumbi ya miguu yenu, mafumbi yaliyoko katika miguu yenu katika ule mji, na mkifanya hivyo mtakuwa mmetoa laana katika ule mji. Miguu inatumika kutoa adhabu kwa maadui zako, inatumika kutoa adhabu katika vilinge vya wachawi, katika madhabahu za kichawi. Ukikanyaga kule umeshatoa adhabu tayari, ukiwa na nguvu za Bwana, ukiwa na silaha hii ya utayari katika miguu yako. Ndio maana wale watu ambao hawana hii silaha ya utayari katika miguu yao, unashangaa kwamba huyu mtu atakanyanga madhabahu ya mchawi na miguu yake inavimba, kwa sababu amekanyanga akiwa ana hii silaha ya utayari miguuni mwake. Namba 2, miguu huwa inatumika katika kuhubiri Injili. Soma kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 15. Maandiko yanasema ni mizuri kama nini miguu yao wanaohubiri Injili yake Kristo. Miguu inatumika kwenda kuhubiri Injili. Ukiona kama mwinjilisti hauwezi ukanyanyuka ukapiga hatua ukaenda kuhubiri Injili, ujue kwamba kuna silaha miguuni mwako ambayo imechukuliwa. Kuna silaha hauna ya utayari. Shetani amefunga miguu yako, shetani amefunga utayari wako. Hauna utayari wa kudhubutu kwenda kuhubiri Injili. Lakini pia miguu inatumika katika kumiliki. Katika kile kitabu cha Yoshua mlango wa 1 mstari wa 3, Mungu anamwambia Yoshua, mahali popote ambapo mtakapokanyanga kwa nyao za miguu yenu mtakuwa mmemiliki. Miguu inatumika katika kumiliki. Ndio maana wachawi hawatakangi ukienda katika vilinge vyao ukanyange madhabahu zao. Babu yangu alikuwa ako na madhabahu ya mizimu na hakuna mtoto alikuwa anaruhusiwa kwenda pale. Kama yule mtoto labda hajafungwa na ile ama hayuko chini ya ile mizimu, hakuruhusiwa. Mtu ameokoka hakufaa kwenda pale, maana akienda pale atamiliki ile eneo katika ulimwengu wa kiroho. Miguu inatumika katika kumiliki. Sasa wachawi na waganga wakijua hii siri, ndio maana utaona kwamba kuna watu ambao kama wachawi ama waganga, unashangaa kwamba ukitembea wanachota mchanga wako wa miguuni. Wakichota mchanga wako tayari wamefunga hatua zako, hauwezi ukapiga hatua kimaisha, hauwezi ukafanikiwa. Ndio maana unaona unazunguka mahali pamoja. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlipozunguka mahali hapa inatosha. Kuna watu ambao wanazunguka mahali pamoja, maana mchawi wako, mganga wako alichota mchanga wako, adui yako alichota mchanga, akaenda akafunga hatua zako, kwa sababu haukuwa na utayari katika miguu yako, haukuwa na silaha ya utayari katika miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15, maandiko yanasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, wao watakuponda kichwa, nao utawaponda kisingino. Huyu ni Mungu anatoa adhabu kwa nyoka, maana nyoka ni badala ya shetani. Anasema nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyo mwanamke. Uzao wa huyu mwanamke watakuponda kichwa, na wewe nyoka utawaponda kisingino. Kuna watu wengi ambao wamepondwa kisingino, hawawezi kupiga hatua kimaisha kwa sababu walikosa silaha ya utayari katika miguu yao. Kuna watu ambao wamepondwa miguu yao, wamepondwa kisingino. Unaona kwamba huyu mtu ameenda katika nchi ambayo imefanikiwa, lakini anatoka kule akiwa hana chochote kwa sababu amepondwa. Kuna mtu ambaye alifaa kusafiri akaenda katika maeneo ambayo yaliyofanikiwa akafanikiwa, lakini amefungwa, hawezi kwenda. Wale vijana ambao wanakaa kule mjini, alifaa kuwa labda amekuja wanakaa kijijini, wanafaa kuja huku mjini akafanikiwa, lakini amefungwa.